Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina naitwa Neema Bernardo. Mgogoro hospitali tunahangaika sisi mheshimiwa. Watu wanaenda kujifungua, lakini tunaita manesi wanasema zaa tu, afu tukiwaambia nataka hela. Mimi tena kinachoniumiza mheshimiwa, wafukuza mheshimiwa, uliza kina mama wanaenda kujifungua hospitali tunaumizwa.
Hospitali gani hiyo?
Ni ya Kahama hii.
Eh? Wanataka hela. Haya, taarifa nilizo nazo, mkuu wenu wa mkoa na mkuu wenu wa wilaya wameamua kushughulika na watu wanaofanya ubadilifu. Niwaombe, na nimeona jana nadhani. Haya, labda mkuu wa wilaya aje hapa mbele atupe majibu ya hapo, sawa? Haya, mkuu wa wilaya njoo tupatie majibu.
Kahama oye! Mheshimiwa Katibu,
Hilo bango shusha tu kidogo ili watu wa kamera wasipate nafasi ya kupata shida.
Mheshimiwa Kiongozi, Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo, Chama cha Mapinduzi, kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii kumjibu mwananchi wetu huyu ambaye hakika ana uchungu sana. Ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi kwenye hospitali ile ya Kahama Manispaa, na hatua za kwanza ambazo tulichukua ni kusimamisha baadhi ya madaktari na wasaidizi ambao ni wauguzi. Tumeshawasimamisha, lakini hatua ya pili ambayo tumechukua ni kuhakikisha kwamba aliyekuwa DMO wetu wa wilaya na mganga mfawidhi wanatupisha kwenye wilaya ya Kahama. Kwa hiyo hatua tumeshazichukua.
Hapo sawa eh? Hatua hiyo inatoa taswira kwamba serikali yenu imechukua hatua na inajali na isingependa kuona mnaendelea kufanya nini? Kuhangaika, si ndio? Haya, niwape pole, lakini mimi na imani kwa upande wa serikali, wale watakaobainika kwamba uzembe wao umepelekea kupoteza maisha ya watu, hasa wakina mama katika huduma zao za kupata afya kwenye hospitali yetu ya Kahama, tunaiomba serikali ichukue hatua, wasiishie tu kusimamishwa kazi au kuhamishwa vituo. Tena hao hawastahili kuhamishwa vituo. Wakibainika, maana yake lazima hatua za kinidhamu zinazosimamiwa na maadili ya uuguzi zifate mkondo wake, si ndio? Na mambo mawili mniruhusu. La kwanza, hapa mlipo mmepambana wewe mpaka hali ya hewa imebadilika. Mmehakikisha jua linapungua, tunapata upepo, ili nijisahau niendelee kuongea na nyinyi. Nimewagundua ujanja wenu. Haya, mpe wewe mwanaume. Hii hapo microphone hapo.
Aya. Mheshimiwa Mwenezi Taifa, naitwa John Kiganga, diwani mstaafu wa kata ya Bulyanhulu. Nimshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukuteua na kutambua kipaji chako na uwezo wako. Mimi nilikuwa diwani 15 20 15 2020. Niliibiwa hela zangu benki, niliweka milioni 36 CRDB pale, ikatengenezwa mipango kwa sababu ya muda. Ikatengenezwa mipango, pesa zikaibiwa mle benki. Nimehangaika, viongozi wote wa wilaya, Mkoa tulikaa na kamati ya ulinzi na usalama na yule aliyokabidhi ofisi kule Dodoma, ikashindikana, akasema haya mambo sasa hivi ni mahakama, naweza nikashtakiwa na benki. Basi nilienda nikaona Dar es Salaam wakurugenzi, nimeona MD wa CRDB hakunipa ushirikiano, nikamwona assistant Judith Rugezi akanikabidhi mtu wa wale wa Forensic, lakini yule mtu wa kunipa ushirikiano Mr. Mloso. Mr. Mloso ni Dar es Salaam kipindi hicho, kumbuka ni kwamba bado diwani na majukumu ya kiserikali, ukienda mara kuna Mwenge mara nini, unaenda Dar es Salaam unarudi. Kwa hiyo ilikuwa inashindikana, nikimfuata Mr. Mloso anambia nimetumwa Dodoma, nimetumwa Mbeya, inashindikana pale.
Una namba yake?
Mr. Mloso namba yake ninayo, samahani, namalizia.
Haya, ngoja.
Nikamwona mkuu wake security bosi ndo akaniambia hivi,
Ngoja. Mzee, una namba zao?
zao wote wale wa Dar es Salaam.
Haya, wapigie simu hapa sasa hivi.
Niwapi nikupe?
Wapigie hapo simu yako, mimi nitaongea nao.
Haya.
Wewe mama wa shida gani? Hebu mpe microphone mama.
Nyumba yangu wameing'ang'ania. Mheshimiwa, ninaomba unisaidie, ni miaka mingi nimeteseka. Mama mjane, mume wangu amefariki, alipata ajali hapa Kahama. Mimi nilikuwa ni mojawapo waathirika wa sekondari.
Niambie shida yako nini?
Shida yangu ni nyumba yangu, wameniambia afisa wanikatia hati. Waliponikatia hati sasa hivi wananikimbia. Hata mkuu wa wilaya makamu wake alinifukuza ofisini. Anasema we mama, sisi hiyo nyumba ni wapangaji wako. Wakati wale watu baba ni wavamizi tu, walivamia eneo langu, wakavunja vunja nyumba zangu, wakajenga nyumba zao. Baba, mimi nachotaka tu limoja, uniondolee hao watu, maana mimi nahangaika na watoto wangu wameshinda hata kwenda chuo.
Ah, twende taratibu tu. Ukiongea hapo kalia, utanipa nafasi ya kutokutumia akili, nitatumia hisia.
Nisaidie. Nisaidie, nisaidie baba.
Wewe niambie, una hati ya hilo eneo lililovunja?
Nina hati ya kwanza, ni hati miliki ya halmashauri ya mji.
Haya, afisa ardhi njoo usome hizi document.
Yes. Yes.
Haya, naomba jambo moja, naomba mnikubalie hivi. Naomba mnikubalie jambo moja. Hawa watu wote walioko hapa, hebu mpe hizo document mtu wa ardhi azisome. Ya, sawa. Haya, mama pia utuambie jina la mtu aliyekuambia usimsumbue kutoka kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Alikuwa na, sikilizeni basi. Hasa yule anaongea, mimi siwezi kujigawa jamani. Mpe microphone hapo afisa ardhi asome.
Ni sahihi.
Sasa abadilishe tu. Kwani kuisogeza kamera kwa shida gani?
Mheshimiwa Mwenezi.
Haya, nakusikiliza.
Mheshimiwa Mwenezi, hizi dokumenti zipo sahihi. Huyu mama tulishampatia hati, lakini kiwanja chake kimevamiwa, kuna mtu amejenga. Mara ya mwisho tulimuelekeza aende baraza la nyumba akachukue notes ili yule mtu apewe notes ya kuondoka kwenye kiwanja chake. Na baraza la nyumba alifika, sasa hajatupa mrejesho nini kiliendelea.
Haya mama, tuambie ulivyofika kule ukaambiwaje?
Nilipofika baraza la nyumba kwa mwenyekiti wa wilaya hii, akaniambia mama, yani mimi hapo sina mamlaka ya kukuandikia barua kwenda kwa jaji, wewe nenda tu kaombe oda kwa jaji. Nikamuuliza nitaingiaje mimi kwa jaji pasipo na barua? Akasema mama, mimi nimefikia kikomo. Nikawa nimerudi tena kwa Dasi. Dasi naye akasema we mama, umeshatuchosha. Kwanza kila siku we uko hapa, sisi hatuna mamlaka ya kuandika barua kwenda kwa jaji. Huyu huyu
Dasi, ngoja ngoja. Dasi ni wa wilaya ipi?
wa wilaya hii baba.
Dasi yupo?
Maana alinituma huyo mama mkuu.
Ah, subiri, subiri. Dasi yuko wapi? Asa, habari yako bwana?
Nzuri.
Naitwa Makonda.
Ndio.
Habari za Dar es Salaam, Dodoma?
Dar es Salaam bana.
Huyu mwananchi ametoa taarifa kwenye mkutano wa hadhara kwamba alileta malalamiko kwako juu ya kupoteza kwa fedha zake zaidi ya milioni 30.
Ndio.
Na nyinyi mlipewa jukumu la kufuatilia kuona wizi uliofanyika kwa njia ya mtandao au kwa namna nyingine ya kibenki. Majibu yake yakoje?
Sijaelewa ni wapi, labda kwenye mtandao wa nini?
Nimetumia simu yake nikiwa na maana ya kwamba yeye ana namba ya kwako. Anaitwa John Kiganga, ni diwani huku Kahama, mstaafu.
Ndio ndio nasema mtandao ni wa benki, wa Voda au wa nini?
Kwa hiyo hiyo kesi ndio naisikia.
Naam?
Hiyo kesi ndio naisikia.
Ndio naisikia, yani sina uhakika kama ni ya wapi labda.
Aya, basi haina shaka utasikia tena. Ngoja John akusimulie, alafu tukibaini ya kwamba unaijua na utupe majibu tutachukua sisi hatua.
Haya, asante. Haya, asante.